Kiujumla kwenye Biblia inazungumza maneno haya: dini ya kweli ni ile dini ya kuwaona wajane na yatima. Labda tu nizungumze kwamba kwa kanisa letu hili la EAGT hapa Virobo, chini ya mchungaji Nyundo, tumekuwa na taratibu maalum ambayo Mungu amesema nasi kwamba hatutaiacha mpaka Kristo atakaporudi. Kila mwaka lazima tushiriki kula chakula pamoja na wajane, pamoja na yatima. Lakini hivyo tu, si kwa kushirikiana tu hivyo, tunataka pia tuonyeshe namna ambavyo Kristo alivyokusudia kutoa. Biblia inasema heri kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Na kile kitolewacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiujumla ya kwamba nihamasishe kanisa lolote lililopo Tanzania au nje ya Tanzania na watumishi wa Mungu, lazima tufike mahali tutambue kwamba wajane na yatima ni watu ambao wamezungumzwa kwenye Biblia na ile dini au dhehebu au taratibu za Kikristo mahali popote. Lazima tuwajali watu hao. Lazima tuwajali watu hao, yatima na wajane, kuwa nao pamoja, kuwa nao karibu. Yaani kwa namna ambavyo Mungu ninavyomuomba, natamani kabisa kabisa itafika mahali katika Virobo hii tuwe tuna kituo, hata kituo cha kanisa cha kulea watoto yatima na wajane. Bwana Yesu asifiwe.
Huu ni utaratibu wetu wa kila mwaka kwa kanisa kugusa maisha ya watu, na Mungu anapotubariki huwa tunafanya hivyo. Mwaka jana tulifanya na watu na mwaka huu pia tunafanya na watu hivi, lakini tutaendelea kufanya kwa ubora na kwa ukubwa zaidi kadiri siku zinavyoendelea. Kwa mujibu wa Biblia kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na mstari wa 27, Biblia inatamka kwamba dini safi ni dini ambayo inajali watu wenye mahitaji. Na sisi tunasimamia maneno hayo ya Mungu kuwagusa watu wenye mahitaji kadiri Mungu anavyotubariki. Kwa hiyo tuseme tu Mungu anatubariki kwa vitu anavyotupatia, anatubariki kwa maisha yetu ya kumtumikia, anatubariki pia kwa baraka za kiuchumi. Hatuwezi kuzitumia peke yetu, lazima tutumie na wenzetu wenye mahitaji, maana wanalitegemea kanisa, wanatutegemea sisi, na sisi lazima tuwategemeze ili Mungu aendelee kutuinua.
Jina naitwa Zuena Athmani Kibito. Nashukuru kwa kanisa hili na kwa mwongozo wao wanaongoza na kutugaia misaada. Tangia mwaka jana tumepata misaada ya chakula, nguo, sukari na sabuni, kila kitu tumepata viberiti. Na hii mwaka huu tumepata, tunashukuru, tumepata nguo, sukari, chakula tumekula, vinywaji tumekunywa. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada, waendelee leo hadi kesho ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awasaidie na awabariki.
Aziza Asmani Dundola, ni mkazi wa hapa. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza tumekuja tumepata kama tulivyopata sasa hivi. Tunashukuru sana, naombeeni heri irudike tena pita ya hapa.
Mungu awabariki sana kwa hili tukio kupitia wenyeji na madhabahu ya mahali hapa na uongozi mzima wa kanisa. Naamini wamebarikiwa wale wajane na yatima ambao wametiwa moyo mchana wa leo. Lakini pia unapokuwa huko endelea kuwaombea. Leo huko wewe, lakini inawezekana kuna mwaka mwingine wakifanya watafanyika kwa mtu mwingine.
Jina langu naitwa Mama Mchungaji Nyundo wa kanisa la Mahali Pamoja, kanisa la EAGT Holy Place, Dar es Salaam Chanika. Mimi nimependezwa na hili tukio la tarehe 27 mwezi wa 10, na imekuwa kila mwaka tukilifanya. Tunaungana na wenzetu wahitaji, wajane pamoja na yatima. Binafsi namshukuru Mungu sana, maana ni neema na ni nafasi kubwa ambapo tunaiwakilisha mbingu kwa habari ya upendo. Na kama Biblia inavyozungumza, dini ya kweli ni ile kuwajali wahitaji. Kwa hiyo mimi, jamii kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla, tujikite sana. Hata Biblia inasema tushughulishwe na mambo manyonge, ili ndipo tutakapoyafikia yale makubwa.
Tanzania kwa ujumla na kanisa lililoko Tanzania, ni waase tu kwamba haya ni mambo muhimu sana kwa jamii na katika maisha ya kiroho.